Nusu fainali ya kwanza ya ligi daraja la 4 wilaya ya Kondoa ambayo inasimamiwa na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kondoa KDFA imeweza kukamilika, na ni mchezo ambao ulizikutanisha timu mbili kati ya Kondoa City FC dhidi ya vijana wa chuo cha ualimu Bustani, ambapo mchezo umeweza kutamatika kwa Bustani kuweza kutinga hatua ya fainali kama wenyeji kwa mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza kwa ushindi wa goli 1-0. Baada ya dakika 90 kukamilika, haya ndiyo mazungumzo yaliyojiri kwenye mchezo huo.
Cha kwanza naweza kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuliofikia. Ilikuwa si kazi nyepesi, bali ilikuwa kazi ngumu. Kwa sababu kuja kuangalia mashindano ni magumu, yameandaliwa vizuri, kila timu ilikuja imejiandaa, lakini kuna changamoto za hapa na pale katika miongoni mwa wachezaji wetu, lakini tunaweza tukaongea ni kwa sababu hapa tunaweza yani moja kwa moja tunaweza tukaenda kwa waamuzi. Kikubwa waamuzi, naomba kwanza wawe sahihi kwanza katika matokeo yao sahihi wanataka kuyafanya. Ukija kuangalia nafasi nyingi zinatengenezwa, watu wengi wanacheza rafu, lakini mmoja wanakuja kuleta yale maamuzi ambayo si sahihi. Muda mwisho wa siku wanaweza kusababisha mtafaruku ambao si sahihi katika mchezo, kama mwisho wa siku wanaweza kawa wakavuruga moja kwa moja.
Sawa, tuje sasa kwenye mchezo. Mmeweza kushinda kwa goli 1 dhidi ya Kondoa City, timu ambayo ina wachezaji wazuri. Ni kipi hasa kwa upande wenu kama wachezaji mlifanikiwa hususan katika kipindi cha pili?
Cha kwanza naweza nikasema ni nidhamu yetu wachezaji kama wachezaji ndio sababisha mpaka sisi tumefika hapa. Ukija hata ukaangalia si mmoja wala si mwingine, ila ni kudra za Mwenyezi Mungu. Wachezaji wao walikuwa wazuri, Kondoa City ni wachezaji wazuri, lakini si Bustani ni wachezaji wazuri zaidi, ndio maana tunaweza kupata matokeo.
Majina anaitwa Eriki Alexander Trubuza, ni mfungaji kwenye mechi hii nusu finali Bustani dhidi ya Kondoa City.
Tokea ligi imeanza umepata nafasi ya kucheza mechi ngapi na umescore mara ngapi? Sababu unaonekana unacheza eneo la mbele. Umeisaidia kiasi gani timu yako kwa kupachika mabao ambayo ameweza kuwezesha kufikia leo?
Game ya kwanza tulitoka magoli 2-1. Nilifanikiwa kufunga goli moja. Game ya pili nikafunga goli moja, tukapokea point 3. Game ya tatu hakufanikiwa kuja. Na game nyingine hii ya nusu finali ndo sasa hivi tunaingia na wafungia goli nyingine.
Hili ni changamoto kidogo, lakini ni masuala ya munkali kidogo. Kuna hali ya maamuzi ambayo muda mwingine ilikuwa inatokea kama kuna changamoto, watu wakawa na paniki na miundombinu kama ulivyoona mazingira muda mwingine anachangia. Kwa mfano mimi na mwenzangu tulipigwa kadi nyekundu kwa kosa la mtu mwingine kwamba aliambiwa atoke kwenye benchi akarudi, akasema amerudi tena, tukapewa kadi nyekundu, sisi tukatoka. Sisi tunachukulia ni mchezo na ni sehemu ya kujifunza, na sisi tukienda tutaenda kuambizana tuendelee kufuata utaratibu kadri ya maelekezo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inavyoelekeza kwamba kuwe kuna utulivu, michezo ni upendo, michezo ni amani, tunaheshimu hilo.
Tunajua Bustani kwenye michezo mnafanya vizuri. Je, mnatuahidi kwamba huenda mkawa mabingwa wa ligi daraja la 4 wilaya ya Kondoa?
Bila shaka sisi tunaenda kuwa mabingwa wa michuano hii, na kama nilivyokuambia maandalizi yanaanza mapema sana kesho. Waenda kupumzika sasa hivi, kesho kama kawaida jambo linaanza kusubiri ratiba ya fainali itakavyokuwa.
Nikushukuru sana kocha.
Nashukuru sana.
Yote kwa yote, mchezo mwingine unaofuata ni mchezo kati ya Best Boys dhidi ya Kago FC, mchezo ambao utamtoa mshindi mwingine ambaye atakutana na vijana wa chuo cha ualimu Bustani kwenye mchezo wa fainali ya ligi daraja la 4 wilaya ya Kondoa ambao unasimamiwa na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kondoa KDFA, kama ambapo nimekujuza hapo awali. Sisi ni One Step Media, mimi naitwa Mshenga the host, kwa niaba ya timu nzima sina la ziada. Tukutane wakati mwingine tuweze kuletea sports update, tuweze kujua yale yote yaliyojiri michezoni kutoka hapa wilayani Kondoa.